Mtazamaji wa Manara TV, tuko hapa Kimara Stopover katika tawi hili ambalo hii leo wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga wamekusanyika hapa katika tawi hili la Kimara Stopover kwa ajili ya kwanza kabisa kukata kadi zao kuelekea mchezo wao ambao utapigwa tarehe 26 kwa Mkapa dhidi ya Al Hilal Tripoli ya kutokea kule nchini Sudani, lakini vile vile kwa ajili ya kuweza kulipia kadi zao za wanachama. Nyuma yangu ni mashabiki wa klabu hii ambao wapo hapa na bado zoezi laendelea, na sisi tuko hapa Manara TV. Tuko hapa Kimara Stopover na hapa niko na mwenyekiti wa tawi hili. Nataka nizungumze naye mambo mawili matatu hivi anijuze kuhusiana na kinachoendelea hapa. Mwenyekiti, habari yako?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuiona siku ya leo. Kwa majina naitwa Omari Mwandi Sambiga, ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Stopover, almaarufu wana Yanga wa ukweli Stopover, na tumekuja na kauli mbiu yetu inasema kadi bila malipo ni mzigo, lipia kadi yako. Ndiyo zoezi ambalo linafanyika hivi sasa la watu wanalipia kadi zao. Kuna watu wanakata tiketi kwa ajili ya mechi ya tarehe 26 mwezi huu. Nadhani sote mnajua kwamba hatua ya makundi ya Champions League inaanza tarehe 26 na sisi Yanga ni tunaanza kufungua dimba dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Kwa hiyo vitu vinavyoendelea ndo kama nilivyovisema hapo, watu wanakata kama mnavyoona hapo nyuma, watu wanakata tiketi, watu wanalipa ada za wanachama, watu wanapata kadi mpya. Kwa hiyo ndo mazoezi makubwa matatu yanayoendelea siku ya leo hapa tawini.
Okay, sawa. Labda mpaka sasa hivi mwenyekiti ameshapata wanachama wangapi ambao wamekuja kulipia kadi?
Kwa idadi ambayo nipo nayo leo kuna listi ya watu 52 ambao hao wanachama watalipia ada zao na wengine wanapata kadi mpya kwa siku ya leo. Lakini kutokana na hii hamasa inayoendelea na imani zoezi ni zuri na watu wataongezeka tu, tunaweza tukapata namba ambayo nzuri na ya kuridhisha sana kwa siku ya leo.
Okay, sawa. Na pia kuhusiana na swala zima la kukata tiketi kuelekea mchezo wenu wa tarehe 26 dhidi ya Al Hilal ya kule Sudan, nalo mpaka sasa hivi imefikia wapi? Watu wamejitokeza kwa kiasi gani?
Kwa kweli naweza kusema namshukuru sana Mwenyezi Mungu, siku ya leo imekuwa kama kuna bahati hapa Stopover na dunia jinsi ilivyo sasa hivi, maana tulifanya tu mawasiliano na makao makuu tukaomba waje hapa na kweli wameitikia, wamekuja hapa. Maendeleo ya watu wanaochukua tiketi kwa ajili ya hiyo mechi ni mazuri, ndio maana unaona watu wana furaha, wanashangilia, na imani tutafanya vizuri na watu watazidi kuongezeka, kwa sababu unavokata kadi yako mapema, nani unavochukua tiketi yako mapema, hiyo ni vizuri. Kwanza una uhakika wa kuingia pale uwanjani. Pili, nadhani mnafahamu, unaweza ukaenda siku ya mechi ile uwanjani unakuta kuna vishoka, kadi 3000 unauziwa 5000, kadi 10,000 unauziwa 15,000. Mimi nilikuwa nawaomba tu Watanzania wanaopenda soka tuachane na hizi kasumba za kununua tiketi siku ya mechi. Kwa hiyo tiketi ziko hapa tawini Stopover, nawaomba mje mkate tiketi. Kukata kadi nani tiketi mapema ni nzuri zaidi. Tujenge utamaduni wa kukata tiketi mapema.
Okay, sawa. Kuhusiana na swala zima la wanachama, labda mnaangalia wanachama kuanzia umri gani ambao wanaweza kuja hapa na kujisajili na kupata kadi?
Sisi tuna, kwa mujibu wa katiba yetu ya Yanga, kuna wanachama ambao wanaanzia umri wa miaka 18 na kuendelea, lakini kuna kadi za sio wanachama, mashabiki. Kwa mfano kama unaona kuna mmoja hapo amekuja amewakatia watoto kadi kwa ajili tu ya ushabiki. Yaani hii generation tunataka tuitengeneze kuanzia watoto wanakuwa wanakwenda nayo hivi. Alafu then wakifika miaka 18 basi wanakata kadi za wanachama kwa sababu wameshatimiza vigezo.
Okay, kwa maana hiyo kumbe hata watoto pia wanaweza wakakatiwa kadi za wanachama.
Ndiyo ndugu mtangazaji, hata watoto wa miaka 5, 6, mradi hajafikisha umri wa miaka 18 anakatiwa kadi ile ya wanachama ambao ya nani ya ushabiki ambao ni shilingi 5,000. Hii yote ni kuwaweka watoto ili kuwajenga baadaye waje kuwa wanayanga wazuri, lakini ni kusaidia klabu yetu kupata mapato.
Okay, sawa. Neno lolote kuelekea mchezo wenu dhidi ya Al Hilal. Wewe kama mwenyekiti lakini pia ni mwanachama na mpenzi wa klabu ya Yanga, unaona utakuwa ni mchezo wa aina gani kwenu, na pia sasa hivi mko na kocha mpya, unazungumziaje hili?
Kwanza tunashukuru sana uongozi kwa maana lazima tukubali mabadiliko huwa yanakuja na maumivu. Watu lazima tu wakubali. Kocha aliyoondoka Miguel Gamondi amefanya mambo mazuri, lakini uongozi umeona mambo yaishie hapo, na sasa hivi tuna Ramovic, huyu Mjerumani, tunasema German machine. Kwa na imani sasa hivi timu yetu ya Yanga itafanya vizuri kutokana na historia, maana Wajerumani wote wanaokuja Yanga huwa wanafanya vizuri. Nakumbuka miaka ya nyuma sisi tukiwa bado wadogo, kuna Wajerumani walishakuja kupita hapa Yanga wakatufundisha na tulifanya vizuri. Kwa hiyo yani mimi na imani kubwa sana na timu yangu, na imani kubwa sana na uongozi, na imani kubwa sana na huyu kocha kwa kuona CV yake, na imani timu yetu itakuwa nzuri na inshallah tutafanya vizuri hiyo tarehe 26.
Okay, inshallah. Shukran sana mwenyekiti.
Haya, asante. Nawashukuru sana.
Okay. Mtazamaji wa Manara TV, hapa nipo na katibu katika tawi la Kimara Stopover. Atajitambulisha mwenyewe alafu nitaongea naye mambo kadhaa. Katibu, mambo?
Poa iseza kwako.
Poa sana. Unaitwa nani?
Naitwa Evod Peter Limo.
Okay, Evod Peter Lema, wewe ni katibu wa hapa Kimara Stopover. Labda mpaka sasa hivi maendeleo yakoje katika swala zima la wanachama?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, tawi letu ni tawi ambalo lina hamasa kubwa sana hasa kwenye masuala ya wanachama kulipia ada zao na kukata kadi mpya. Mpaka sasa hivi takriban tuna wanachama zaidi ya 100 na kitu ambao wako active kabisa. Kama klabu yetu inavyotusisitiza kwamba lazima tu wanachama kukizi vigezo ni wanachama 100 ambao wapo active, kwa maana kwamba wamelipa ada zao. Kwa hiyo sisi Stopover tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeshafikia hatua hiyo na tunasubiri hatua nyingine ili tuzindue tawi letu.
Okay, labda hii ni mwendelezo au?
Huu ni mwendelezo, Stopover hatupoi. Stopover tuna support timu yetu, timu zote. Tunawasupport viongozi wetu hususan rais wetu pamoja na jopo zima la viongozi kwa kile wanachokifanya. Wao lazima sisi wanachama na mashabiki tuwe nyuma yao tuweze kufanikisha ile ambayo wao wanalifanya. Unajua wao peke yao hawawezi. Sisi kama wanachama na mashabiki ni kazi yetu sisi kuwaunga mkono kwa kila jambo. Na ndio maana tuko hapa leo kwa ajili ya kukata kadi, kukata tiketi za mechi yetu ya tarehe 26 dhidi ya Hilal pamoja na wale ambao wana kadi kulipia ada zao.
Okay, zoezi la ukataji wa kadi kuelekea mchezo wa tarehe 26. Labda mtakuwa mnakatia hapa hapa au itakuja kwa mtu mwingine ambaye leo hajafanikiwa kukata tiketi?
Wale ambao hawajafanikiwa kukata tiketi, uongozi umeandaa utaratibu kwa maana kwamba tunawakatia tiketi. Tunajua sisi tawi letu wapo watu ambao tunajua kabisa lazima kwenye hiyo mechi waende. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa tawi, kama watendaji, tumeamua kuwakatia tiketi wote, idadi ya watu wote, na ikifika hiyo tarehe tunawaita, tunawagaia, mambo mengine yanaendelea.
Okay, labda neno lolote kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans.
Mimi naomba cha kwanza kabisa niwahamasishe mashabiki na wanachama wa Yanga. Kipindi hichi ni kipindi muhimu sana kwetu sisi. Kipindi ambacho sisi tumepoteza mechi mbili ni kipindi ambacho tulikuwa tushikamane kama tunavyofanya sasa hivi kuelekea kwenye mashindano haya ya kimataifa, mechi yetu ya tarehe 26. Msemaji wetu ALLY Kamwe jana ametupa utaratibu wa jinsi ya kuenda kwenye hiyo mechi, tunaiendeaje, ni Dube Day. Sisi wanachama ni jukumu letu sasa kuhamasisha wengine na mashabiki tukaujaza uwanja wa Taifa ili tukaonyeshe ukubwa wa Yanga kwenye ile mechi ya tarehe 26. Ni mechi muhimu kwetu ambayo tunahitaji pointi 3 za nyumbani. Kwa lazima tuanikize mashabiki na wanachama wa mikoa yote, mikoa ya karibu wasogee, wa Dar es Salaam wote, tusibaki nyumbani siku hiyo, twende tukaangalie mechi, tukawasupport wachezaji wetu. Tuna imani na kikosi chetu, tuna imani na benchi la ufundi chini ya mwalimu Ramovic ambaye ametangazwa jana, na tuna imani tutafanya vizuri na kuchukua pointi 3.
Shukrani sana katibu.
Asante sana Manara TV, karibuni sana Stopover.
Asante. Huyo ni katibu kutokea hapa Kimara Stopover. Kaongea, lakini kubwa ameweza kutoa hamasa kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga kujitokeza kwa wingi katika mchezo ambao utapigwa tarehe 26 dhidi ya Al Hilal kutokea kule nchini Sudan.